BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Kwa vile mamlaka yenye dhamana ya maadili Zanzibar ZFB inawatambua rasmi mawakala wa mizigo wa vyombo vya usafiri wa majahazi, hivyo mamlaka mapato Tanzania TRA imeona kuna haja ya kuwapa elimu wadau hao ili waweze kujua taratibu za kisheria juu ya ulipaji kodi kwa hiari. Akizungumza na waandishi wa habari, afisa forodha TRA Zanzibar upande wa majahazi Saidi Kingi, mara baada ya mkutano na mawakala na manahodha wa majahazi wanaobeba bidhaa katika ukanda wa Afrika Mashariki, ametoa kauli hiyo katika hafla iliyofanyika katika ukumbi wa bandari ya Malindi mjini Unguja.
Katika upande wa watu wa majahazi haikuwepo kihivyo, lakini sasa hivi kutokana na uongozi uliokuwepo na upande wa majahazi, maajenti wao wamesharasmishwa rasmi kwamba wanatambulika katika chombo hicho wanaita ZFB, Zanzibar Freight Bureau, hawa tunasema ni wakuu wa maajenti Zanzibar. Sasa hivi wameanza kuwatambua na wao watu wa majahazi, hivyo tumeona ni kipindi husika na kinachofaa kuweza kutoa elimu kwa wao, kwa sababu wengi wenye elimu ya mlipa kodi au taratibu za kuingiza vyombo ni hawa vyombo ambavyo vinatoka nje ya nchi.
Dr. Shweha Khalfani, afisa mwandamizi elimu ya mlipa kodi TRA Zanzibar, kwa upande wake amesema wameamua kukaa nao kupima uelewa wao juu ya utaratibu wa kisheria za forodha na kupunguza malalamiko kwa wananchi juu ya ulipaji kodi na upotevu wa mizigo.
Kimsingi kumekuwa kuna malalamiko ya watu ambao wanasema kwamba kuna mizigo ambayo inatoka Zanzibar huwa inapotea hapo katikati kimagendo. Sasa katika kufuatilia hili tumeona jambo la msingi ni kukaa nao hawa wafanya biashara wa majahazi ili kuweza kuwapa ile elimu ya utaratibu sahihi, nini wafate kwa mujibu wa sheria, na tuwasikilize yale madukuduku yao waliokuwa nayo kuhusiana na huduma zetu ambazo tunazitoa.
Katika mkutano huo, manahodha na mawakala walipata nafasi ya kutoa changamoto zao na kueleza jinsi walivyonufaika na elimu hiyo.
Swala hili liwetiwa katika kwa bana manahodha katika kipato na wanachopata kipato kidogo kweli kweli katika vyombo hivi vidogo, hii halionekani.
Mimi ninaomba nijue ni kiwango gani cha kama mimi mlala hoi natakiwa nilipe, wala si mfanya biashara. Nimechukua kama zawadi tu, pengine gunia moja harage au mchele, pengine na TV yangu na mafuta, natakiwa nilipe pia na mimi.
Tuna kawaida sisi manahodha kupakia mzigo tusiojua, na siku zote tunapakia mizigo hatuijui, tunakuja na package tu, tunaambiwa sijui na kitenge sijui. Lakini hapo hapo wewe umesema ule mzigo tuje tuangalie sisi, tuangaliaje wakati tunapakia kontena 5 6?
Kutoka kule agent anatakiwa atengeneze IM9 kuja huku, ambayo hii itamsaidia agent ili iwezekanwe kulipwa watu vizuri katika ZRB. Sasa nilichokuwa nachokiomba si na hapa kuna ulinzi katika swala zima la bandari, kwa sababu pale kuna maofisa wa askari na majeshi wanakuwa hawaelewi hii IM9 ni nini. Kwa mfano mdogo, juzi moja nilitoa mzigo wangu mimi nikaleta mimi evidence ya IM9, jeshi moja alinikamata hii akanambia haiwezekani usifanye hivi niweze kulipa, lakini nikamuonesha na vithibitisho na utaratibu wote uliolipa.
Mkutano huo wa siku moja uliohusisha pia mamlaka ya usafiri baharini Zanzibar ZMA ni wa mwanzo kwa TRA kukutana na wadau hao, ila TRA imesema wataendelea kukutana na wadau mbalimbali katika kutoa elimu ya ulipaji kodi kwa hiari.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.